Kamati ya uteuzi ya makamishna wa Tume ya Uchaguzi ya IEBC sasa imechukua rasmi majukumu yake baada ya kuapishwa mapema hii leo. Hafla hiyo iliongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Jopo hilo litakuwa na jukumu la kuwateua watu waliopendekezwa kuwa mwenyekiti na makamishna wa tume ya IEBC ndani ya siku 90. Rais William Ruto aliteua jopo hilo la watu 9 ambao ni pamoja na Kiome Lindah, Profesa Oloo Adams, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Koki Muli, Carolene Kituku, Tanui Andrew Koech, Daktari Nelson Makanda na Fatuma Saman. Wakati wa hafla ya kuapishwa kwa wanachama wa jopo hilo, Jaji Mkuu Martha Koome aliwahimiza kutekeleza jukumu lao muhimu kwa usahihi sana, akisisitiza kuwa wanahitaji kuteua makamishna wenye uadilifu wa hali ya juu.
We must remain committed to ensuring that our institutions serve the people, not personal interests. Let us not lose sight of the weight of this moment. The work you embark on today is not just about filling positions, it is about securing the legitimacy of our elections, the stability of our government, and the future of our democracy. Today, you step into a role that carries immense national responsibility. The weight of this task is not just in the selection process that you will oversee, but in the lasting impact your decisions will have on Kenya's democracy. The integrity, independence, and credibility of IEBC start with you today. Your duty is clear: to identify the leaders of unshakable integrity, impartiality, and competence, men and women who will inspire trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair, and transparent elections. The trust of the nation rests in the diligence, fairness, and transparency with which you execute your mandate.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amehimiza jopo hilo kuharakisha mchakato wa kuajiri makamishna wapya wa IEBC. Katika ukurasa wake wa X, Wetangula alibainisha kuwa mamlaka ya kuajiri mwenyekiti wa IEBC na makamishna wengine ni muhimu sana kitaifa.
There are a lot of interest in this exercise, but collegiality is the way forward for it. Is the way forward for any panel that wants to come out with a satisfactory result. So it means we have to put the country first as we engage in this exercise. Maybe temporarily detach from your mother organization, from your mother environment, so that you can do the best.
Hata hivyo, Wakenya katika mitandao mbalimbali ya kijamii wameibua wasiwasi kuhusu uteuzi wa jopo hili, huku wakimrejelea Profesa Oloo ambaye mwaka jana Rais William Ruto alimtaja kuwa mshauri wake wa mikakati na mawasiliano. Oloo alikuwa katika timu iliyoanzisha uwiano baina ya Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kusababisha wanasiasa wa upinzani kujiunga na baraza la mawaziri la Kenya Kwanza. Uteuzi huo unafuatia uamuzi wa mahakama Januari 24 ambao ulitupilia mbali agizo la kuzuia uteuzi wa jopo hilo.
Established that the petitioner has not proven the alleged constitutional and statutory violations. The main orders being sought to declare that the panel list offends Article 10 and Articles 10 and 54 of the Constitution and certiorari to quash the list are not merited on the available evidence, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed.
Hii inafuatia tu shinikizo kwa Rais Ruto kutoka kwa wapinzani kuunda jopo la uteuzi wa IEBC kwa dharura kwa madai kuwa alikuwa akiingilia taasisi huru na kukwamisha mageuzi.
Ruto has no excuse other than to now put in place the 9 panelists so that we can have as soon as possible a new IEBC. Kumbukeni, wanatafuta kila njama ndio wapeleke mbele hata wakati wa uchaguzi kikatiba ambao inajulikana na ngojua 2027. Let's not give them any excuse. No excuse whatsoever.